Hapa control hapa kidogo tu tusikizane. Sitaki kutoa sauti kubwa sana. Asante sana. Naitwa Kenyongo Misheke. Leo tumeona form 4 E graduate Joho akitulecture ama akilecture Gen Zs. But before ni deep further, mimi sina ile nini, sina ile right ya kukujibu Bwana Joho. Lakini before ulecture watu, nataka kukumbusha number one. Hii social media unakuja kutuambia tunatumia vibaya. Nimesikia umetuambia William Samoei Ruto ndio ametupia Wi-Fi. Nataka nikukumbushe kitu moja. Wakati kulikuwa na implementation ya Wi-Fi, William Samoei Ruto alizunguka hizi market zote, ya mwisho alimalizia pale Mathira, Karatina Market. Hakuna Wi-Fi ambayo ni functional. Number two, wakati Gen Z waliingia katika X ama katika Twitter, hapo ndio wewe uliweza kupata kazi. Ulipata kazi through social media. Kama si Gen Z kuingia kwa social media, Joho sahii angekuwa pale Mombasa anauza madawa ya kulevya. Na it is very shameful kwa a class 8 dropout ama a grade E graduate Ali Hassan Joho kuja kulecture wananchi kama watoto wake.
What is it? What is it? Kuna
Hii Joho, kazi yako nataka kukumbusha tena.
point of information, honorable member.
Ulipata kazi through Express.
Order, order. Point of information.
Mr. Speaker, we need a robust debate here. We need a robust and intellectual debate, Mr. Speaker. Mr.
Kuna
Speaker, can the member on the floor substantiate his point? He cannot come here to lie. It's the same government whom you coronated ritually who pitisha Hassan Joho. The same government they were. The same government whom you elected wholeheartedly. Alipitisha Joho. Joho contested for governorship. What are the qualifications for contesting governorship?
Bwana, una address speaker, bwana, una address what?
And Joho contested for governorship during the time when Uhuru Kenyatta was in power. William Ruto was in power. Walimpitisha kwa nini? Mr. Speaker, number two, who qualified Joho to be the minister? Is he aware? Mr. Speaker, is he aware?
Anagombanisha huyu jamaa na
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, is he aware? Is he aware that Joho graduated in Makerere University? Though he confessed that he failed in Form 4, but that does not amount to your failure for further learning. Substantiate your point.
Unajua, wacha nitumie Kiswahili yenye najua vizuri sana.
Proceed, honorable member.
Mr. Speaker, the member was on the floor. Hata mimi nataka kumuuliza hivi. Alikuwa anataka kuprove kizungu ama anataka kujibiwa? Because kila mtu hapa anajua Joho ako kama CS through dismantling of the position of CS. Kama si Gen Z walitokea through the media platforms, Joho sasa angekuwa kazi. So kama member of the floor nakuja kuleta substantiation hapa kujiprove yeye anajua kizungu, that is very wrong. Again, I'm very bitter. The same Joho, the same Joho ameingilia mlango ya nyuma.
1 minute.
Ako na guts gani ya kuja kulecture vijana ambao wanaweka the government on toes? Kitu ya muhimu hapa ni tusemezane ukweli. Hii nchi yetu haiendi vizuri, Mr. Speaker. Na mimi nashangaa sana. Again, kijana mwenzangu hapa anakuja with a lot of decorated English. Decorated English. Asking nothing. As if he's not in this country.
Yes, Mr. Speaker. Mr. Speaker, through your prerogative. Can I carry on? Can I carry on? Can I carry on?
Honorable Hosea, nitakupea time.
Thank you.
Nitakupea time.
Yes.
Haya, malizia.
We need to be serious with our nation. We have the energy. Kama nataka tutumia kizungu, hata mimi nitatumia English. We have the energy to keep the government on toes. Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Saa hii ile opposition tunahitaji kuwa ina check balances ama powers. Haiko.
William Ruto ashaweka watu box. That's why mtu kama Joho ako na guts ya kuja kutulecture akijua sisi Gen Z ndio tumemweka hapo through mlango ya nyuma. Nikimalizia, Mr. Speaker, nikimalizia, wacha kidogo nipe 1 minute.
Imeisha.
Kuna member amekuja hapa na wakati nilichukua mkono juu akasema ati Rigathi Gachagua ako nyumbani na watu wake wa Mathira ati jio ati hawako wanapata kazi.
Weka chini. Hao Hobe wanakaanga aje?
Akatuambia kitu ingine hapa, watu wa Mathira ati coffee factories zimekuliwa na Geoffrey Rigathi Gachagua. Mr. Speaker, is as bitter as this. Watu wa Mathira in the whole of this nation ndio wanapata the best bonuses kwa coffee sector.
Unaweza nichukulia na hii ingine.
Wakati Rigathi Gachagua alikuwa kama deputy president, alitetea mkulima wa kahawa. Sasa hii tunajivunia jasho ya Rigathi Gachagua. So wakati sisi tunaongea kama watu wa mlima, Gachagua wetu akiwa nje, we know what you are lacking. Again, huyu Profesa Kindiki tangu achaguliwe hajaikuwa kwa mlima. Hatujajiwekea interest zetu. Tukiongea sisi ni wabaya. Tukitaka interest zetu zipelekwe pale, sisi ni wabaya. Tutatetewa na nani? Asante sana, Mr. Speaker.
Sisi bora.